Na siku ya leo tutaenda kutembea na vitu vikubwa sana, na tumekuwa tuna mfululizo wa neema ya kuona kila mwezi Mungu amekusudia ubebe kitu cha namna gani kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo ninaomba nikukaribishe wewe ambaye uko Dar es Salaam, hebu chukua hatua wai, na tutakuwa na maombi ya kipekee, na leo tutaenda kupigana sana maombi ya vita ili kwenda kushughulikia namna moja ya kurithi zile haki zako au ahadi ambazo Mungu amemwandalia mwanadamu kibibilia au kiagano. Kwa hiyo kuna vipengele kadha wa kadha Mungu alitupa kuviona. Kwa hiyo chukua hatua, wewe ambaye ni dhaifu, unaumwa, wewe ambaye una changamoto, umekata tamaa, wewe ambaye umepitia kwenye misukosuko ya namna nyingi, wewe ambaye umepita kwenye changamoto ya uchumi, wewe uliyepita kwenye changamoto ya ndoa, mahusiano, elimu, wewe uliyepita kwenye changamoto ya familia, hebu njoo mahali pale, iko neema kubwa. Wako watumishi wa Mungu, Mungu ameweka roho ya hekima, ameweka roho ya shauri ndani yao. Hebu fika, utakutana na kitu kikubwa kitakusaidia. Lakini kwa wewe ambaye una udhaifu wa aina yoyote, leo ni siku maalum kwa ajili ya maombi na maombezi. Ninaamini sana katika kuomba na katika neno la Mungu na katika ufahamu wa rohoni. Lakini wapo watumishi wa Mungu waliopewa neema ya macho ya kuona, kuona ndani, kupewa neema ya kuona tatizo unalopitia. Kwa hiyo fika, tuko Mbezi, kibanda cha mkaa, Mbezi ya Morogoro Road, na ibada yetu pale inaanza saa 3 kamili mpaka majira ya saa 6, na tutakuwa na ibada nyingine kwa wewe utakayechelewa, lakini hiyo ni maalum kwa ajili ya kuwaombea watu wenye shida kuanzia saa 9. Chukua mwalike na mwenzio, fika mahali pale. Zipo nguvu za Mungu. Uliyefungwa na nguvu za giza, uliyefungwa na nguvu za uchawi, hebu njoo uone namna ambavyo Mungu ni mwema kwako, anavyokupenda, anavyokuwazia mawazo ya amani. Fika mahali pale, utaeleza wewe mwenyewe. Wapo ambao wamefika wakasema kwa kweli tulichokikuta mahali hapa hakina mfano wake. Kwa hiyo ninakupa mwaliko, fika na usikose mahali pale. Lakini zaidi tuna ibada nyingine siku za katikati. Siku ya Jumanne kuanzia saa 4 huwa tuna ibada ya kuomba na kufunguliwa. Ni ibada ya maombi na maombezi, ni ibada ya deliverance kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 8 mchana. Kwa hiyo njoo mahali pale, utakutana na maombi na muujiza wako na Bwana atakutendea. Siku ya Jumatano saa 10:30 mpaka saa 12:30 jioni huwa tunakuwa na ibada ya fellowship, ibada ya masomo ya Biblia. Kwa hiyo njoo mahali pale, wewe pia ambaye utapata nafasi siku hiyo, utahudumiwa na utajifunza neno la kweli lisilogoshiwa. Lakini siku ya Ijumaa saa 10:30 jioni tuna madarasa maalum kwa wale wanaotaka kumjua Mungu, kupata ufahamu wote wa rohoni na kuweza kukua katika imani. Kwa hiyo tuna madarasa ya kukua katika wokovu, njoo mahali pale. Usiku tuna ibada za mikesha inayoanza saa 4, kwa hiyo fika mahali pale. Jumamosi saa 4 asubuhi ninakutana na mtu mmoja mmoja ofisini kwangu kwa ajili ya ushauri, lakini maombi ya kufunguliwa. Kwa hiyo njoo na wewe utatuona. Ila wewe ambaye unafungua redio yako saa hizi, unaweza ukatupata kwenye namba zetu za simu, hizo namba ambazo zimetangulia kutajwa, na ninaweza nikazirudia pia. Hizi namba unaweza ukaziandika na ukatupigia tutakapomaliza kipindi. Lakini pia kama una sadaka yako, nipende kukwambia iachie sadaka yako, itume sadaka yako ili kutusukuma na kutusapoti kuendelea kuwa hewani na kuwahudumia watu wengi wanaotufuatilia kona zote za Tanzania. Lakini kipekee niweze kuambia wale ambao wamekuwa wanaguswa na kutuma sadaka zao, sadaka zenu zinafika. Mungu awabariki, ndizo zinazotufanya tuendelee kuwepo mahali hapa na kuendelea kuwahudumia. Ashukuriwe Mungu ambaye amekuwa mwema. Namba ya Voda ni 0759998668. Ninarudia 0759998668. Namba ya Tigo ni 0679 0679 68 2055. Wewe unayetuma sadaka yako utaona jina linakuja, Kanisa La mlima Horebu, na Mungu atakubariki sana. Kipekee niweze kuchukua sasa nafasi hii ili kuleta neno la Mungu ambalo lina mwendelezo. Nami nilianza neno hili wiki lililopita, lilikuwa lina kichwa kinachosema ifahamu hali ya ardhi kiroho, jinsi inavyoweza kutumika kukubariki au kufunga hatima ya maisha yako. Ifahamu hali ya ardhi kiroho, jinsi inavyoweza kutumika kufunga au kukubariki kwenye hatima yako. Na niliongea kwa wigo mpana, nilieleza ardhi ni sehemu ya nchi kavu ambayo ninaiongelea, ambayo Mungu ameiumba, na Mungu alipokuwa anaiumba ndani yake alikuwa ameiagiza iweze kubeba baadhi ya vitu, na nilikueleza ardhi kiroho ina maana kubwa sana. Lakini nilitangulia kueleza Jumapili iliyopita kwamba hata wewe mwanadamu uliyeumbwa na Mungu umeumbwa pia kutoka sehemu ya ardhi. Mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, mwili wetu, hii miili yetu ni sehemu ya ardhi. Mungu alichukua mavumbi ya ardhi, Biblia inaongea kwenye ile Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, na Mungu alipochukua mavumbi haya akafinyanga, akapuliza pumzi ya uhai, kisha mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo wewe ni matokeo sehemu moja ulioumbwa kutoka kwenye ardhi, kwa maana ya mwili wako, ila roho yako asili yake imeumbwa kwa mfano wa Mungu, na nafsi yako ni pumzi ya Mungu, lakini mwili wako ni sehemu ya ardhi. Na ndio maana mwanadamu akifa huwa tunasema kwa mavumbi uliumbwa na mavumbini unarudi. Kwa hiyo wewe ni matokeo ya sehemu ya ardhi. Kwa tunapoiongelea ardhi kiroho, namna inavyofanya kazi ina uhusiano mkubwa sana na maisha yako, na kwa sababu hiyo unapoikanyaga ardhi, ardhi huwa inabeba taarifa za kuweza kutambua huyu ambaye amepita juu yangu ni nani. Na kwa hiyo mtu anaweza akaitumia ardhi kuiamlisha iweze kwenda kinyume na wewe, na ardhi ikatii, kwa sababu mwanadamu alivyoumbwa na Mungu ndiyo alikusudiwa kuwa mtawala wa dunia hii. Na kwa hiyo Mungu alipoumba kila kitu juu ya uso wa hii dunia alikuwa amekikusudia kitawaliwe na mwanadamu. Kwa hiyo kama mwanadamu ambaye anatawala ardhi ya eneo fulani akawa ana maarifa au ana ufahamu wa kiroho, na huyu akawa ndani yake hana Mungu bali akawa ana roho nyingine, akiamua kukubana, kukukwamisha, kukuharibia, ana uwezo mkubwa sana. Jumapili iliyopita tulitoka kuangalia kile kitabu cha Ezekieli ule mlango wa 22, nilikuwa kitabu cha Yeremia ile sura ya 22 na ule mstari wa 29 hadi 30. Nilisema adhabu mojawapo ambayo Mungu alielekeza kwenye nyumba ya Daudi, hakuwapiga watu moja kwa moja, lakini Mungu alielekeza adhabu kwenye ardhi ambayo ile ardhi imewachukua wale watu. Kwa ile ardhi ilitamkiwa maneno na ile ardhi ikatunza yale maneno na ikageuza kuweka uhadui na uharibifu na wale wenyeji ambao Mungu alikuwa amewakusudia. Lakini kitabu cha Ezekieli ile sura ya 22 na ule mstari wa 24 hadi ule mstari wa 25, ninanukuu maneno haya. Biblia yangu inasema hivi: mwanadamu, uiambie nchi, wewe nchi usiyesafika wala kunyeshewa mvua siku ya ghadhabu, fitina ya manabii wake imo ndani yake, kama simba aungurumaye akilalua mawindo, wamekula roho za watu, hutwaa kwa nguvu, hazina na vitu vya thamani wameongeza. Lakini pointi ninayotaka uione ni hii: mwanadamu iambie nchi, wewe unchi usiyesafika. Sasa nilikueleza na ninarudia, unapoona kwenye Biblia neno nchi, tafsiri yake au maana yake ni sehemu ya ardhi pamoja na mipaka yake. Kwa tunaposema nchi ya Tanzania kiroho, maana yake tunaongelea ardhi, sehemu ya ardhi iliyo ndani ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo Biblia inapoongelea nchi, kwa lugha nyingine inaongelea ardhi. Na Mungu anapoongea kwa habari ya nchi na kuiambia nchi iweze kusikia maneno haya, unaweza kuona mwanadamu uiambie nchi.
Kwa hiyo mwanadamu ana uwezo, amepewa uwezo wa kuisemesha ardhi, na hiyo ardhi ikasikia, na hiyo ardhi ikatunza hayo maneno. Kwa hiyo inaweza ikatamkiwa maneno negative, kwa maana ya maneno hasi, au ikatamkiwa maneno chanya. Inategemea ni nani anaisemesha ardhi ya eneo fulani. Kwa hiyo yeyote ana uwezo wa kuitamkia ardhi maneno fulani, na ile ardhi inaweza ikazaa mambo mazuri au ile ardhi inaweza ikazaa laana. Kwa inategemea ni nani ambaye amesimama kutamka neno fulani kwenye ardhi, na ile ardhi ikapokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo ninatamani angalau niweze kwenda mbele kidogo. Ninataka nikuonyeshe kitabu cha Mwanzo, na hiki ndicho kisa nitakachokiongelea cha mtumishi mmoja wa Mungu ambaye anaitwa Yakobo. Alikuwa ameondoka kwenye mji wa baba yake na alikuwa anaenda kwenye mji mwingine, na Biblia inasema akafika njiani kwenye mji unaitwa Luzu. Mahali pale palikuwa ni usiku, na yule bwana akapata usingizi akalala kwenye ardhi ya mahali pale. Na Biblia inaeleza alipokuwa amelala, jambo moja ambalo aliliona, aliota ndoto kwenye lile eneo. Na hii ndiyo nataka nikueleze. Kuna aina nyingine ya ndoto unaweza ukaota. Ile ndoto inakupa taarifa ya eneo ambalo wewe unaishi limebeba hali gani ya kiroho. Hiki ndicho ambacho Mungu aliruhusu hii ndoto ya Yakobo aweze kuona au kujua hali kwenye lile eneo ilikuwa ni ya namna gani. Biblia inasema Yakobo akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akachukua jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imeshushwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazi na kusi, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. 16 Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Haya ndiyo maneno ninayotaka nikueleze. Eneo lile, ardhi ile ambayo Yakobo alikuwa amepata kulala, aliota ndoto, na ile ndoto ilimfunulia kufahamu, kujua eneo lile lilikuwa ni eneo la namna gani, eneo lile lilikuwa limebeba hali gani ya kiroho. Na jambo moja Yakobo alipokuwa kwenye ndoto aliliona, aliona kuna ngazi ndefu sana inayoanzia chini ya ardhi ya mahali pale na inaenda hadi mawinguni, na aliona malaika wanatoka chini. Hii nataka uione hii habari, sio malaika wanatoka juu. Malaika aliona wanaanza kutoka chini wanaenda juu. Alipoamka Yakobo, na Mungu alisema naye pale kwenye lile eneo kupitia ule ulimwengu wa roho wa ndoto. Mungu akampa taarifa za maisha ya baadaye, na Mungu akajitambulisha, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim na baba yako Isaka, mimi nitakubariki, nitakufanikisha, na nchi hii uliyoilala sehemu zote nne nitakupatia wewe. Yakobo alipoamka, Biblia inasema neno la kwanza akasema, bila shaka mahali hapa ni mji wa Mungu na mahali hapa ni lango la mbinguni. Nini ninachotaka nikueleze? Maana yake kama kuna Eneo ambalo Yakobo tunaona alilala, akatambua ni eneo ambalo Mungu analimiliki kiroho, na eneo lile limebeba kitu cha pili. Eneo lile lina mlango wa Mungu mahali pale. Uwe na uhakika kuna baadhi ya maeneo tunaweza kuwa tunaishi, maeneo yale yakawa pia shetani amefanya ni makao yake, na maeneo yale yakawa yana mlango wa shetani wa kuzimu. Na ipo milango ya kiroho kwenye ardhi ambayo inaweza ikawa inatumiwa na mashetani, inatumiwa na mapepo. Na hiki ndicho ninataka niongee na wewe. Na unaweza ukawa haufahamu. Yawezekana umenunua shamba au umenunua ardhi, kiwanja, na umejenga kwenye eneo la namna hiyo. Rafiki yangu, jambo litakalotokea mahali hapo, roho zinazotawala ile ardhi ndizo ambazo zitasimamia na kuratibu maisha yako. Kama eneo hilo limekuwa ni lango la kuzimu, ni lango la roho chafu, ni lango la mapepo, bila shaka jambo lolote eneo hilo litakuwa gumu sana. Ninayeongea nina experience na nina ushuhuda. Mungu alitumilikisha kumiliki ardhi majira fulani, na tulipokuwa tumenunua hilo eneo kwa ajili ya huduma za kikanisa, historia ya kwanza tuliyoipata, eneo lile watu walikuwa wanakufa sana. Na tulipoingia tu tunaambiwa haukupita miezi miwili, kuna kijana mmoja dereva bodaboda ilikutwa maiti yake. Lakini kukutwa maiti za watoto kwenye lile eneo ilikuwa ni mara kwa mara, na wenyeji walikuwa wanatuambia habari hii kwamba ikifika saa 1 usiku watu kupita eneo lile walikuwa wanaogopa. Wengine wanasema tulikuwa tunahisi kuna watu wanazungumza pale. Na kweli tulipofika ilibidi niingie maombi ya kumuuliza Mungu, emu nisaidie kujua hali ya ardhi ya mahali hapa imekaaje. Na nikapata taarifa kujua ardhi ile kuna lango lilikuwepo, lango la kuzimu. Na eneo lile linalokuwa na lango la kuzimu, wachawi huwa wanapenda kutumia maeneo hayo. Lakini ashukuriwe Mungu aliyetusaidia kuweza kuomba na kulimiliki lango lile na kushughulikia roho za pale na kuzivunja. Sasa nini ninataka nikusaidie kukueleza? Jaribu kuangalia mazingira fulani ambayo unaweza ukakaa yanayokuwa yana malango ya kiroho ya ardhi, malango hayo yakawa ni ya kipepo, malango hayo yakawa ni ya kuzimu. Maisha ya watu wanaokaa eneo lile, unaweza kuja una hali nzuri, lakini baada ya muda hali yako ikawa mbaya zaidi. Unaweza ukawa kiuchumi ulikuwa unajiweza, ukihamia kwenye eneo la namna hiyo unakuta kila kitu ulichokuwa nacho, rafiki yangu, kinakufa kabisa. Unaweza kuwa ulikuwa una ndoa nzuri, baada ya muda wengine wamehamia maeneo fulani, ndipo magomvi yakaanza, kutokuelewana kukaanza, ugomvi mama na baba ukaanza, na mpaka ikafika hatima watu wakaachana kabisa. Watoto walikuwa wanasoma, alafu unakuta unahamia kwenye hilo eneo, ile ardhi ya pale ambayo ilikuwa ina mlango wa kuzimu wa kipepo inaweza kuachilia roho, wale watoto wakawa uwezo wao wa kimasomo wanakwama, unafeli. Lakini kuna maeneo ambayo magonjwa mahali pale yanakuwa ni mara kwa mara. Unaweka pesa ili ufanye hatua fulani, lakini huendelei. Kwa nini? Kwa sababu hali ya kiroho ya mahali hapo inatawaliwa na nguvu za aina nyingine. Takupa ushuhuda mwingine. Na ndugu yangu mmoja alienda mkoa fulani, sintautaja, lakini alipofika pale alikuwa ni mchapakazi, akanunua shamba na ardhi kubwa na akaanza kujenga nyumba. Ilipofika wakati anataka kuwezeka bati, wenyeji wakamwambia hapa huwa bati haliezekwi, kwa sababu hali ya kiroho ya mahali hapa inakataa hatua ya maendeleo. Yule bwana alipojaribu, kila fundi aliyekuwa anamleta akipanda juu anaanguka, kwa zile bati ya kuwezeka. Kwa hiyo ardhi ina uwezo wa kubeba aina fulani ya maisha, inategemea nani aliyetangulia kwenye eneo lile na kitu gani alikuwa amekifanya, alikabidhi kwa Mungu yupi.
Kama ilikabidhiwa kwa mizimu, ilikabidhiwa kwa mashetani, kwa kuchinja, kwa sababu wengi wao huwa wanapoingia kwenye ardhi mpya kwa imani aliyo nayo, mwingine anaweza akafanya tambiko. Niweke wazi tu, lile tambiko lolote nje ya tambiko linalohusu maombi na damu ya Yesu, uwe na uhakika inaleta hali ya hewa ya kishetani mahali hapo, na uwe na uhakika baada ya muda hali itakuwa mbaya. Na ndiyo maana Mungu amenituma niseme na wewe, na mimi ninakukaribisha, njoo kanisani Mlima Horebu, wasiliana na mimi kwenye namba yangu ili nikusaidie namna ya kuweza kuomba na kushughulikia jambo hilo.